Yaani watu usichokijua hapa mtaani hawakupendi. Hawataki kukuona hata kwenye mboni za macho yao. Mimi nimetumia nguvu ujue. Nimetumia na degree kubwa, degree kubwa kukusaidia wewe. Alafu leo hii unakuja unasema watu hapa mtaani wana leo kesho, leo kesho. Wanataka wewe wakuue. Sasa mimi sitaki kupoteza nguvu kazi, mtu kazi. Alafu kingine usichokijua hapa ujue mtaani inatakiwa wapo mapadre, kunawatakiwa wapo mashehe na kuna wanatakiwa wapo wauni ambaye wale waliokosa radhi za mama yao kama wewe.
Ah, wewe unasemaje? Kwa hiyo mimi nimekosa lazi au sio? Mimi nimekosa lazi. Hivi wewe unanichukuliaje kwani mimi wewe unanichukuliaje? Eh? Oh, mimi nitakata miguu yako ujue, usiniletee dharau ujue. Mimi usiniletee dharau ujue. Pigo hizo mimi si mind ujue. Sasa sikia nikwambie, kubongola kunya, kusunyala kunya, kucheka kulia zote kelele, sawa? Wewe unachagua nini? Kucheka au kulia?
Chozi, chozi la masikini halina thamani.
Hii hapa haijaisha. Na nakwambiaje, nimekuja kukupa onyo. Sasa ulo wako sasa urudie. Iwe mwanzo na mwisho kuniletea pigo pigo kama hizo hapo hizo. Si umenielewa wewe kiande? Si umenielewa?
Baba.
Shamba moja.
Gegedu.
Mimi kwa nakusaidia ujue, mimi ngoja. Afu mimi muone mimi mwenyewe baridi tu. Mimi kwa nakusaidia mwanangu sana wewe. Sasa fika hapo tunapaa tunaenda, wewe unakuja kunipiga nyumbani kwangu. Subiri. Sisi wengine tunaumwa, tuna vichaa, tuna vifadulo. Alafu humu kwenye majumba tunakaa, tuna mtu yoyote kutusaidia. Unapiga pau, mimi naumwa. Nani atakuja kunisaidia humu? Alafu huyu kijana anaonekana jeuri. Alafu askari naye, askari yule sijui anajuana naye. Vile siku amenikamata alikuwa anampeleka kula kanye debe. Sasa angalia ananipiga mimi, ananipiga mimi. Hivi nilivyo kweli mimi kupigwa? Yaani ukikaa na vijana ambao hawajitambui kama hivi, basi utaumizwa mpaka makalio ya kicheche. Sasa hata nilitupia hapa ni kazi na makalio yangu. Nataka kunifilisha. Hiyo ningemwacha tu. Yule askari wangu kwa msheni bana.
Nimeshakwambia rudisha mabegi ndani. Hapa uende sehemu yoyote ile Naiya.
Wewe nimekwambia sikutaki. Eh? Sikutaki, sikupendi. Wewe usitanielewa kitu gani? Sikuhitaji kwenye maisha yangu. Na ndio maana nasisitiza nataka talaka yangu. Sichoelewa hapo nini?
Wewe ndio unasema maneno hayo Naiya. Wewe ulisema mimi ndio furaha yako. Ukasema mimi ndio chaguo lako. Sasa inakuwaje unataka kuondoka kirahisi namna hiyo? Hapana, sio rahisi. Siwezi nikakuruhusu hata kidogo.
Naomba unisikilize. Kuondoka naondoka. Na kama huwezi kulipa talaka yangu, basi talaka itanifuata nilipo. Wewe sio muelewa. Wewe sio muelewa. Mwanaume king'ang'anizi kama nini? Wewe unashindwa kunielewa kitu gani? Mtu akishakwambia hakutaki hataki. Nirudie mara 10 au? Mwangalie, sina hisia nayo. Unachoning'ang'ania kitu gani? Unilizishi kwa lolote. Mwanaume king'ang'anizi wewe, usioelewa. We vipi?
Baby, naona simu zimekuwa nyingi sana, umenishtua. Kuna nini kwani?
Ah, mbona haraka hivyo?
Lazima niwe na haraka kwa sababu
Amna bwana. Kwani una wasiwasi gani? Si mimi mkondo nimekuita. Vipi? Kwani unaogopa au?
Hapana.
Ah, nipo hivi. Kuna habari nzuri nataka nikwambie. Na imani utaipokea vizuri pia. Na pia utafurahi.
Si ushasema habari njema tena.
Kweli utaipokea vizuri? Aya, ipo hivi. Mimi na mimba yako.
Haijalishi Naiya, wewe unanipenda ama unipendi, unitake usinitake, mimi ni mwanaume wako. Alafu mimi najua kuoa tu na sijui kuacha. Mimi nimeshakupenda wewe, siwezi kuruhusu uondoke. Alafu huwezi ukajiamulia mambo kirahisi namna hii. Alafu swala la talaka mimi ndo wa kuamua na sio wewe kung'ang'ania. Mimi najua kuoa tu, mimi sijui kuacha. Alafu usipende kujiamulia mambo kirahisi namna hiyo. Rudisha mabegi ndani. Alafu usitake nichukue maamuzi ya kiume. Usitake nitumie nguvu kukurudisha ndani. Naomba urudi ndani.
Hapa naondoka na cha kunifanya hauna.
Sasa kama huwezi kunipa talaka yangu, naondoka, talaka yangu utanifuata nilipo. Wewe sio muelewa eh? Wewe sio muelewa. Wewe sio muelewa. Sasa ndo naondoka.
Nakaribia kukata roho, maumivu ya mapenzi yamezidi, hakukupenda tena nimekoma, hata kukuona sitamani. Moyo umeujaza maumivu, maumivu yananielemea. Wewe ndio ulijua tabibu ugonjwa wangu, na tushakoma duhimina maumivu ulionipa nusu mpagawe, umeniathiri hadharani wananicheka, sitamani tena mapenzi hasara, mapenzi hasara, mapenzi hasara.
Una nini?
Namaanisha na ujauzito unatarajiwa kuitwa baba.
Hivi nyie wanawake mbona mnaendekeza njaa sana? Yaani tumelala siku mbili tu useme una mimba yangu.
Baby, kwani mimba ina siku? Yaani mimba hata ukifanya dakika moja tu. Unaniambia eti sijui umefanya mara mbili sijui mara ngapi?
Naomba unisikilize. Hiyo mimba sio yangu. Labda atafute mwenye hiyo mimba.
Ha! Inamaanisha hii mimba unaikana?
Naomba umtafute mwenye hiyo mimba, ila sio mimi.
Pole sana kaka. Najua maumivu unayopitia. Siku zote mwanamke akichoka kachoka. Kwa nini usimwache aende zake?
Sio rahisi kama unavyofikiria. Ni kweli mimi naumia. Kweli nateseka. Kuna wakati natamani basi niende mbali naye, nisimuone hata machoni kwangu. Lakini siwezi kwa sababu nampenda sana.
Aya, acha nikupe pole. Ila siku zote kuvumilia maumivu ni ujinga.
Nipo hapa kama mjumbe. Kiukweli sipendezwi na vitu ambavyo anavyopitia Dennis kwa sasa. Dennis anapitia wakati mgumu sana. Dennis hana amani. Inapelekea sasa hivi anatembea mitaani kama chizi. Kiukweli hivi vitu kwa mimi au binadamu yoyote mwenye moyo wa busara lazima atamhurumia Dennis. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mjumbe niongee na wewe kaka yake. Naomba msamehe Dennis kwa sababu anapitia wakati mgumu sana. Alafu kingine, sio busara kama hivi unavyoweza kumuona. Imefikia stage mpaka mke wake kamuacha. Hii ni hali mbaya kwa Dennis. Kwa hiyo kama kaka, wewe ndio kichwa cha familia. Wewe ndio anakuangalia Dennis. Hata wana kijiji Dennis kuwa vile, wewe wanashangaa kukuona wewe umekaa kimya hivi, wakati wewe ndio ulikuwa mtu wa haraka, mtu wa karibu. Wewe ndio kama baba, kama mama wa kuweza kumsimamia Dennis.
Na usikute pengine Denisi zile vitu vyote anapitia kwa sababu ya radhi zako. Hivyo nilikuwa nakuomba umsamehe Denisi. Anapitia wakati mgumu sana.
Mume wangu, anachoongea mjumbe ni sahihi. Msamehe Denisi, na yule ni mdogo wako. Nadhani watambua kaja mara nyingi, anaomba sana msamaha. Anakuja unampiga, unamtukana maneno makali, Lakini achoki. Hivyo inamaanisha kwamba kashajua kosa lake, ndio maana akaja kuomba msamaha. Msamehe mume wangu.
Sawa, nimeelewa. Lakini yule bado, yaani bado kabisa, na zaidi ya mara tatu yakimkuta zaidi, mimi ndio nitamsamehe. Lakini sio kila siku unavyofikiria nyinyi.
Huoni mimi? Hata mimi nilikuwa hivyo kama wewe. Ila sasa mimi napiga naondoka zangu. Siwezi kuganda sehemu moja.
Unajua mwanangu, mapenzi ni upofu. Na mimi amenipofa vibaya sana. Kuna wakati anayafanya makosa ambayo ngumu sana mtu kumsamehe. Lakini najikuta tu namsamehe kwa sababu nampenda.
Sawa. Si unataka kuue? Endelea kumsubiri. Umeona kama siku ile pale Mazalao alikuwa anakuletea yeye pale. Hivi kweli? Haya, umsubiri akuue. Maana hicho ndo unachokitaka wewe.
Kante, unajua nashindwa kukuelewa. Ndugu yako sasa hivi anapitia wakati mgumu. Anateseka, anaumia. Wewe unasema bado. Unataka kumuona ndugu yako anatiwa kwenye jeneza anaenda kuzikwa ndio utakubali? Yule ndugu yako. Na anapopitia machungu sasa hivi, itafikia stage atajinyonga, atajiua yule. Wewe utapata raha gani kumuona ndugu yako anajiua? Mimi ni mtu mzima, naona mbali. Naomba umsamehe ndugu yako kwa kweli. Msamehe, anapitia wakati mgumu sana, naomba umsamehe.
Sawa. Mimi nimekuelewa bwana mjumbe. Lakini ukitaka nimsamehe Dennis kwa sharti
Moja.
moja tu.
Sharti gani?
Inapaswa Dennis akubali.
Kukubali? Sasa akubali nini sasa?
Ukimwambia hivyo tu yeye ataelewa nini namaanisha.
Chozi la maskini malipo yake huzuni, chozi la maskini lishanidondoka chini, chozi la maskini lishanitoa thamani, chozi la maskini lishanifika shingoni. Ah, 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 oh. Kupata au kukosa ni mipango ya Manani, kuteleza si kuanguka, mbona unanipiga chini? Au ndo tuseme sikulizishi kwa nini? Hujawa na dharau hali yangu masikini, ila tambua hakuna anayejua kesho yake.
Singekewa kila mmoja na fungu lake. Chozi la maskini limenitawala usoni, nakosa tafuraha mbele kiza sioni. Sioni mimi, sijui lini nitapata angalau, angalau, angalau. E Mola wangu shazichoka hizi dharau, dharau, dharau. Chozi la maskini malipo yake huzuni, chozi la maskini lishani.
Na hiyo ndugu yangu, nimekuita hapa ili tuzungumze kiundani. Yale maneno uliongea siku ile yamenifikirisha sana. Unajua Denisi anakupenda sana tena sana. Kwa nini usiachane na wale masponsa watu wako ukatulia na Denisi? Unajua unampa sana mtihani Denisi. Denisi awaze mambo yako wewe, awaze pesa. Mwenyewe unajua maisha yalivyo. Usifanye hivyo. Unamtesa mwenzako.
Mimi nikajua umeniita hapa labda maneno niliyokuambia siku ile yamekuingia akilini, labda na nikutafutie sponsor ndugu yangu, eh? Sana niita hapo unanisumbua yote ya nini? Wewe endelea kufubaa hivyo hivyo, ndio maana umefubaa. Wasichana wenzako hawapo hivyo sasa hivi. Wewe ushamba. Mbona unaishi maisha kama ya kijijini ndugu yangu, eh? Unajua wewe mzuri ila shida na kufubaishwa. Wewe endelea kuwa na hilo ganga lako ndani. Utafubaa hivyo hivyo. Hata njiani ukipita salamu mtu aweze kukupa salamu. Anakuona mzee, mtoto wa 2000 unaonekana mtoto wa 90. Au unataka na mimi nifubae kama wewe? Hata hela ya sabuni nikose. Siwezi kuishi maisha hayo.
Hapana naye. Simaanishi hivyo ndugu yangu. Jaribu kumvumilia mume wako. Hizi shida ndogo ndogo zote zitaisha. Mwenyezi Mungu atawajalia nanyi mtapata pesa. Kama walivyo hao masponsa unaowataka wewe. Ukiona umeshindwa sabuni, dagaa, hizi shida ndogo ndogo zote, njoo hapa nyumbani, mimi dadako nitakusaidia.
E Mola wangu shazichoka hizi dharau, dharau, dharau. Chozi la maskini malipo yake huzuni, chozi la maskini lishanidondoka chini, chozi la maskini lishanitoa thamani, chozi la maskini lishanifika shingoni.
Samahani kakaangu, naomba nisamehe, sijakuona. Naomba nisamehe. Samahani sana kakaangu, sijakuona, nisamehe.
Usijali, nipo sawa.
Kweli kakaangu, naomba nisamehe, sijakusudia. Nisamehe.
Wewe usinichekeshe. Ha? Yaani unazungumzia mimi maini, si sabuni, si nini, unisaidie mimi wewe. Wewe mbona chekeshe ndugu yangu wewe? Ha? Mimi sasa hivi hizo sio shida zangu, nimevuka. Ha? Nishavuka ndugu yangu. Si hizo 50,000 shilingi ngapi sio shida zangu. Yaani hapa nilipo nina vikoba na michezo miwili miwili mitatu mitatu. Kwa wiki naweza nikalipa hata laki, 200,000, 300,000, sio shida zangu. Wewe mwenyewe ndio unaendelea kujifubaisha. Endelea kufubaa hivyo hivyo. Utanikumbuka baadaye. Unafubaa. Wewe ushalogwa ndugu yangu.
Sijalogwa.
Umelogwa. Unakataa nini? Mimi nikajua yule mume wako uganga wako ya uongo. Kwa sababu hajasoma, hana elimu, kakosa kazi. Akaamua awe mganga, awaitie watu. Kumbe ndugu yangu dawa zake zinakubali hivyo. Ah, wewe umelogwa wewe. Wewe. Wakusaidia hakuna. Maisha haya kweli. Ndio sasa shemeji.
Sina haja ya salamu zako. Wewe hujafungwa eh? Laiti ungefungwa, mtu akwambia kitu ungemsikiliza. Mara ngapi nakwambia kuhusu nyumbani kwangu hapo usikanyage.
Sasa shemeji
Kelele! Kosa lako kuja hapa nishakwambia sikutaki wewe wala huyo mumeo. Hivi niongee mpaka unielewe? Eh? Sikutakini. Na hata kakutuma mumeo msamaha kwangu mimi, sihitaji msamaha wake. Kaombe kakataa kakaako. Sio leo tu. Hata nikifa simtaki yeye wala wewe. Sawa, unaweza ukaenda.
Lakini mume wangu
Tena wewe.